Kama wewe ni mdada ambaye uko kazini na unatusikiliza na hufuati yale tunayowaelekeza, aidha wengine mmekuja hapa kituoni kwa ajili ya kuomba hizi kazi, tunawaelekeza namna ya kwenda kufanikiwa katika majukumu yenu, alafu msipozingatia haina maana yoyote, yaani haikuwa na sababu yoyote ya kuja kwa ajili ya kutafuta kazi kupitia mradi huu. Kwanza bosi wako utakuwa humpi huduma bora, utakuwa hufanyi kazi zake vizuri ya, kwa sababu kama haufanyi kulingana na maelekezo tunayokupa, unajifanyia vile unavyotaka, inawezekana bosi wako anakuvumilia tu, lakini angekuwa na mbadala. Na hii ni kwa wale mabosi ambao wanajifanyaga kwamba mimi sipendi kubadilisha badilisha dada, lakini asichokijua yeye ndio anaumia. Sisi tunawaambia kama unaona dada hafanyi majukumu yake vizuri, na wewe unafuatilia content zetu na unaona tunayowaelekeza, na dada anafanya kama vile hasikii au hakusikia au hakupita hapa. Kwa dada ambaye hujamchukua kwetu sawa, kwa sababu hafungwi na mikataba yetu, lakini wale ambao wanafungwa na mikataba yetu, kwamba haya tunayoyahubiri, haya tunayowaelekeza, haya tunayowafundisha ni lazima wayafuate, kwa sababu wamekubali kuja kufanya kazi chini ya mradi wetu. Hao ni lazima, yani hiyo ni mandatory, ni lazima, ni sheria. Lakini kwa wale wengine ambao hamko chini ya utaratibu wetu, dada tu mwenyewe atakuwa ni mjanja na ana hekima na anajitambua kama atakuwa anazingatia yale tunayoelekeza, kwa sababu ataboresha mahusiano yake na bosi, ataboresha majukumu yake, ataboresha kazi zake, na ana possibility ya kuongezewa hata mshahara na bosi wake kama ni bosi ambaye anajielewa. Okay guys, nitaka tu nisisitize hilo kwamba usione tunaweka video nyingi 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 nyingi. Hizi video ni kwa ajili ya kuwasaidia, kuwapa miongozo. Mna simu zenu, lakini nyinyi wenyewe kwenda kutafuta kitu cha maana cha kukusaidia ni changamoto. Wengi mnakimbilia kwenda kuangalia maumbea, una simu tena muda wote uko nayo hapo. Yani sijui niseme wapi, kutumia neno ambalo sio zuri sana. Yaani simu unayo, unazurura nayo, unatembea mpaka inakuwa kikwazo kwenye kazi zako, lakini unayoyafuatilia, unayoyaangalia, yani bosi wako anasikia kichefuchefu, kwa sababu hata wakati mmoja hakukuti unasikiliza mambo ya maana ya kuboresha kazi zako. Husikilizi chochote cha maana cha kuboresha kazi, ni umbea tu. Umbea utakusaidia nini? Kwa hiyo guys, hizi content tunazowapa ni kwa ajili ya kuweza kuboresha majukumu yenu, kwa ajili ya bosi wenu, sio kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya wale unaoenda kuwahudumia. Maarifa yote, watu wote wamesoma, alafu wanaenda kutafuta kazi. Kwa nini asijifanyie hizo kazi yeye? Na hata kama akianzisha biashara, hiyo biashara sio kwa ajili yake, anataka watu waje wanunue au wachukue huduma. Kwa hiyo msingi wa kuwaelimisha tunayowaelimisha ni kwa ajili ya kuweza kuboresha namna ya nyinyi kwenda kuwahudumia mabosi wenu. Kwa hiyo tunafanya haya yote hapa ili muweze kujifunza namna ya kuwahudumia mabosi wenu na nyinyi mpate hela. Tunachowafundisha ni mbinu za nyinyi kupata hela, lakini hela huwezi kupata bila kufanyia watu kazi, na hizo kazi lazima ufanye kwa ubora, lazima uzifanye vizuri. Okay guys, kwa hiyo tutaendelea kuwaletea hizo content kwa wale ambao wako tayari kujifunza, watajifunza, wataongeza tija, na wakiongeza tija of course thamani zao zitapanda, ubora wao utapanda, ubora ukipanda mshahara pia unapanda. Okay, muwe na wakati mwema.